Kliniki hiyo inafanyika katika ofisi ya kamishna wa ardhi mkoani Dodoma kwa lengo la kutatua kero na malalamiko ya wananchi kuhusiana na migogoro ya ardhi pamoja na kutoa elimu juu ya masuala ya sheria ya ardhi.
Hili linalenga kutatua changamoto na kero za mwananchi papo kwa papo. Utaona kwamba kila siku kuna hati zaidi ya 100 na zinazalishwa. Kila siku kuna zaidi ya migogoro 400 inafanyiwa ufumbuzi, na baadhi ya migogoro tunaenda kuitatulia uwandani. Utaona kwamba hili ni zoezi ambalo limeletwa maalum kwa ajili ya kufanya ufumbuzi wa migogoro ya mwananchi moja kwa moja, papo kwa papo.
Tangu kuanza kwa zoezi hilo, wananchi wamekuwa na mwitikio mkubwa, hivyo kulazimu maafisa wa ardhi kutoa huduma hadi majira ya usiku.
Leo tumekuwa na idadi kubwa kidogo ya wananchi, tumepata wananchi karibia 555 ambao tumewahudumia kwa siku ya leo, lakini tumefanikiwa kutoa hati 213 ambazo zimesajiliwa na wananchi wameweza kupata. Kesho tutaendelea tena kwa kuzingatia ratiba yetu kuhakikisha kwamba tunahudumia na kuwafikia wananchi wote kwenye kata kama tulivyokubaliana. Niseme tu kwa maana ya kwamba utaratibu wa kulipa kodi pamoja na kuwahudumia wananchi kutoa hati ni utaratibu rahisi kabisa ambao wizara nzima iko hapa kwa maana ya wakurugenzi kwa siku ya leo walikuwepo kuhakikisha kwamba zile changamoto za utendaji na utekelezaji zinafanyika vizuri.
Baadhi ya wananchi waliojitokeza katika zoezi hilo la kliniki ya ardhi wamekuwa na maoni tofauti.
Kwangu mimi natamani huduma kama hii zingeendelea kwa sababu zinatusaidia sisi wananchi ambao tupo katika mazingira kidogo hali yetu sio za juu, tunapata huduma stahiki, tunapata hati kwa wakati. Basi nasi tunashukuru, tunaona ni sehemu ya familia katika nchi yetu, maana kwa muda mwingi tumekuwa na kilio hiki.
Kwanza kabisa tunamshukuru Waziri wa Ardhi ndugu Jerry Silaa. Ni huduma nzuri ambayo inatolewa hapa na itakiwa iwe endelevu, kwa maana watu bado wana changamoto nyingi kwenye maeneo yetu.
Zoezi hilo linaendeshwa na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kwa kushirikiana na Halmashauri ya Jiji la Dodoma. Inafanyika kwa awamu ya pili ambapo ilizinduliwa tarehe 6 Novemba mwaka huu na itamalizika tarehe 20 Novemba mwaka huu. Nikiripoti kutoka jijini Dodoma, mimi ni Abdulhamidu Shabani, Mahaasin TV.